La wakimbizi la Umoja wa Mataifa UNHCR linasema hii leo kwamba linaendelea kupokea habari za kukera kuhusu hali mbaya katika kambi za wakimbizi wa Eritrea katika jimbo la kaskazini mwa Ethiopia la Tigray ambako bado ni vigumu kufika. Msemaji wa kamishna mkuu wa UNHCR Babar Baloch amewaambia waandishi wa habari mjini Geneva kwamba wana matumaini makubaliano waliofikia hivi karibuni na serikali ya Addis Ababa itaruhusu kuwasilishwa kwa huduma za dharura bila kipingamizi chochote katika jimbo hilo la Tigray. Anaendelea kusema kwamba kuna ripoti kuwa tayari baadhi ya wakimbizi wa Eritrea wamekimbia kutoka kambi hizo ili kutafuta usalama. Wakimbizi wengine 45,000 wa Ethiopia wameshavuka mpaka na kutafuta hifadhi huko Sudan. Mahakama moja mjini Istanbul imekataa ombi la mhariri mwandamizi wa gazeti la Cumhuriyet Can Dündar la kutaka majaji wanaosikiliza kesi hiyo kujiondoa kutoka kesi. Kesi ya Dündar anayeishi uhamishoni Ujerumani ilisikilizwa hii leo Ijumaa kuhusiana na mashtaka ya kuandika ripoti maalum mwaka 2015 ya malori ya idara ya ujasusi ya taifa MIT yaliyosimamishwa na polisi yakiwa yanasafirisha silaha hadi Syria. Mwandishi huyo anayeshtakiwa kwa kutoa habari za siri za serikali, ujasusi na kusaidia kundi la kigaidi, akipatikana na hatia anaweza kupatiwa kifungo cha hadi miaka 35 jela. Mawakili wa Dündar wanaweza kukata rufaa kutokana na uamuzi wa mahakama hii leo katika muda wa siku 7 zijazo. Kesi hiyo itasikilizwa tena Disemba 23. Serikali ya Yemen imetangaza hii leo kwamba karibu watu 8 wameuawa kutokana na mashambulio ya mzinga kwenye kiwanda kimoja katika mji muhimu wa kijeshi nchini humo wa Hudaydah na kuwalaumu wapiganaji wa Kihouthi kwa shambulio hilo. Waziri wa habari wa Yemen Mohamed Al-Eriani amewalaumu wapiganaji wa Kihouthi kwa shambulio hilo analolitaja ni la kigaidi lilotokea jana usiku kwenye kiwanda cha Thabit Brothers. Wafanyakazi wa afya wanasema kuna watu 10 ndio waliofariki na waziri anasema kuna wafanyakazi wengine 13 waliojeruhiwa. Mapigano yameongezeka katika mji huo muhimu wa kuwasilisha msaada wa dharura kwa Yemen, ambako makubaliano ya kusitisha mapigano yaliyofikiwa kati ya serikali inaungwa mkono na muungano wa nchi za Kiarabu unaongozwa na Saudi Arabia na wapiganaji wa Kihouthi wanaungwa mkono na Iran kutokana na upatanishi wa Umoja wa Mataifa yamekuwa kwa sehemu kubwa yakiheshimiwa. Wizara ya mambo ya nchi za nje ya India ilimuita balozi wa Canada nchini humo hii leo ili kumpa onyo la kuitaka nchi yake kutoingilia kati masuala ya ndani ya India. Hii inafuatiwa ujumbe wa Twitter uliotolewa na waziri mkuu wa Canada Justin Trudeau unaoeleza wasiwasi wake kutokana na kuongezeka kwa maandamano ya wakulima wa India ambayo yamezusha mapambano kati ya waandamanaji na polisi wanaowazuia kuingia katika mji mkuu wa New Delhi. Maandamano yameongozwa na wakulima kutoka jimbo la Punjab linaloshikiliwa na upinzani na ambalo lina wahamiaji wengi zaidi huko Canada. Maelfu ya wakulima hao wamekuwa wakiandamana na kufunga njia kuu zote kuingia New Delhi kwa wiki nzima ili kupinga sheria mpya ya biashara ya kilimo. Sheria hiyo inawaruhusu wakulima hivi sasa kuuza bidhaa zao kote nchini India badala ya kuuza kwenye masoko yanayosimamiwa na majimbo kwa bei maalum inayowekwa na serikali. Na rais wa zamani wa Ivory Coast Laurent Gbagbo aliyelazimika kuacha madaraka baada ya kushindwa kwenye uchaguzi mkuu uliokuwa na utata miaka 10 iliyopita amepewa pasipoti mpya na ana mipango ya kurudi nyumbani baadaye mwezi huu kulingana na wakili wake. Wakili wa Gbagbo Habiba Toure amesema hii leo kwamba kiongozi huyo wa zamani anayeishi Brussels, Ubelgiji hivi sasa akisubiri matokeo ya kesi yake kwenye mahakama ya uhalifu wa kimataifa ICC amepokea pasipoti mbili, moja ya kawaida na ya pili ya kidiplomasia, na ana mpango kurudi nyumbani mwezi huu wa Disemba.